Safari imeianza, pole pole ntafika. Najua safari na mengi ya kukatisha tamaa, wapo wanaovunja na moyo.
Sikiza kwambie mke wangu bwana. Nadhani hali yetu ya maisha humu ndani unaijua vizuri sana. Mimi nimemuona rafiki yangu mmoja ana pesa sana. Na jana hata pombe za janzo kuja nazo zile, yeye ndio kanunua kila kitu. Na zile chips zote kanunulia yeye. Kwa mimi nataka yule rafiki yangu unganishe ukawe demu wake. Yeye ukishakuwa demu wake pale ukimzuga zuga tu, ukishaenda naye guest pale ukiingia naye tu, mimi nafumania. Yaani yule tunamnyang'anya simu, tunamnyang'anya hela. Tukija hapa si nyumbani tunafungua biashara na tunalipa kodi kwa mwenye nyumba, tunaishi vizuri. Kwa mimi nachokuomba mke wangu, ili swala letu la mchongo wa hela ulikubalie. Yaani sisi tunaenda kubadilisha maisha yetu.
Hivi mwangu mimi umenichoka eh? Wewe umenichoka mimi? Hivi kabisa wewe ukaniunganisha na yule rafiki yako kweli? Wewe akili zako zinafanya kazi?
Mimi sio kwamba nimekuchoka. Yaani hapa mimi nakupa michongo ya hela. Yaani nakupa mfumo jinsi watu wanavyoishi mkoa wa Dar es Salaam. Yaani hili jiji linahitaji hela, haihitaji maneno. Kwa hapa tunavyojadili swala liwe siri yetu na ni mchongo ambao tunaenda kuufanya, unaenda kubadilisha maisha yetu. Yaani rafiki yangu mimi ana hela, ana magari haya matatu.
Hata kama mume wangu huwezi ukafanya kitu kama hicho wewe. Wewe huwezi kutafuta hela. Miaka yote nakwambia tafuta hela, tafuta hela. Aya, ona akili yako ilipofikia mwisho mpaka unaamua kuniunganisha na marafiki zako kweli? Eh? Basi hakuna shida. Wewe umeamua mimi uniunganishe na marafiki zako. Nenda, mimi nimekubali. Unaona wewe ushapata mtu mwingine. Wewe kama mimi umenichoka, bora tu niambie mimi sitaki kuwa na wewe basi. Eh, uwezekani ukani
Hivi wewe masuala ya pesa, masuala ya malengo ya maisha, natakiwa usiwe mkali. Kwani unaenda kwenda naye guest kwani unampa? Mimi ukishafika tu naye mle ndani tu, mimi muda huo unaingia nafumania. Kwa mambo anakuwa safi, tunapata hela mke wangu. Hii ni michongo hapa mjini, watu ndio wanavyoishi. Usione watu wanajenga majengo, usione watu wanaishi maisha, wanaendesha magari, wanafanya nini, mambo mbalimbali. Ni mishemishe hapa town.
Yaani sijategemea kabisa. Yaani sijategemea kabisa kwamba wewe unaweza ukafanya vitu kama hivyo. Nenda, mimi nitaenda mume wangu, hakuna shida. Sikikubwa tupate hela. Eh, nenda, hamna shida.
Sawa, haina shida. Ngoja nikamlete.
Hamna.
Yaani usijali mke wangu.
Yaani jamani siku hizi wanaume. Yaani mume wangu mimi mwenyewe, la azizi wangu, mimi anaenda kuniunganisha na rafiki yake kweli? Eh! Ni balaa.
Mwenda pole huajikwai, safari imeianza, pole pole ntafika. Najua safari na mengi.
Kibonge Mayele.
Oha.
Ah, nimekuja.
Ah, niambie ndugu yangu. Ah. Hebu pita huku. Pita huku bana.
Mwache bwana, nenda Morogoro, hebu tuongee bana.
Eh? Ngoja basi. Niambie ndugu yangu.
Safi.
Naona umekuja muda mwafaka kabisa.
Nipatie bana niweze kuondoka maana nawahi kwenye party.
Ah, nguo zipo tayari bwana.
Sawa.
Mm. Ha? Jamani. He?
Vipi?
Wewe hujaona nguo hapa?
Sasa nitakwambia nini?
Mimi nimeweka nguo hapa. Lea. Hebu subiri. Lea. Lea. Jirani.
Oh. Vipi?
Samahani dadangu. Nimeanika nguo hapa za mteja. Sasa naona hazipo. Sijui labda kama utakuwa umenihifadhia. Manake mwenyewe kaja yule pale anataka.
Mimi tangu asubuhi sijatoka kabisa huko nje. Kutwa nzima nimeshinda huko ndani. Kwa hata sijui kuhusu nguo zenu.
Sasa jamani, nguo kachukua nani hapa? Mbona mtaa huu hauna tabia hizi dadangu? Hizi nguo anaiba nani sasa hapa? Kwa nguo za watu zimeibiwa. Ah, nguo za watu zimeibiwa.
Kibonge Mayele, muda bana, nataka niwahi kwenye party ndugu yangu.
Ndugu yangu, nguo sizioni kwa sasa hivi. Mimi nguo nimeanika hapa, lakini sasa naona hazipo. Sasa nguo kachukua nani jamani? Mbona tunaanza kuibiana hapa mtaani? Eh?
Ulizianika hapa hapa?
Jamani, nimeweka hapa nguo, unaambia nilizianika hapa hapa jamani, Lea kweli? Hebu acha utani wako bwana. Vitu vingine vya serious. Mwenyewe kaja yule pale ataka nguo zake. Hapa nimeanika nguo hapa.
Oh, unajua Kibonge Mayele, nakuheshimu sana ndugu yangu. Hebu basi na mimi uheshimu muda wangu. Inabidi niwe kwenye party, nishaalikwa. Wenzangu wote washafika, mimi tu ndo bado.
Sasa sinatafuta ndugu yangu, naona hapa mwenyewe sielewi. Nguo nimezianika hapa sizioni. Anifanyeje mimi?
Hivi umemuuliza ndugu yako yule?
Sharifa eh? Sharifa. We Sharifa. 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 We Sharifa, sinaongea na wewe. Wewe, naongea na wewe mimi. Nguo za watu ziko wapi? Hizi ndo nguo hizi. Huyu ana akili huyu. Ana akili kabisa huyu.
Oh. Kibonge Mayele, hebu acha kunichanganya. Haiwezekani nguo za watu wengine ziwepo hapa, za kwangu mimi zisiwepo.
Fanueli, hebu vitu vingine tuelewane basi ndugu yangu. Mimi sihusiki. Alafu mimi mpaka dakika hii sielewi nguo zimeenda wapi. Cha kufanya kwa sasa hivi ndugu yangu nakuomba. Nakuomba kakangu, ngoja mimi niendelee kuzitafuta. Baadaye wewe zipitie tena.
Sasa nizipitie kitu gani? Nimekuletea nguo zile. Sina nguo nyingine yoyote safi ambayo naweza ngaenda kwenye party.
Ni pale ndugu yangu ndio umevunja sanduku pale. Nguo tatu babangu kweli au tunakomoana? Yaani wateja kama hawa wana shida kweli, ukishaona ishatokea kesi na unaanza kujifanya wewe mara nimefiwa, mara nenda harusini, mara nenda kwenye kitchen party. Hasa nguo tatu leo hata kama ni wewe kweli jamani.
Na wewe mpunguza jaziba. Unajua umeshakosea.
Bana.
Labda mimi nachoona, umesikia kakangu? Ungeenda kwanza. Hii nyumba yangu nimewapangisha wapangaji wengi. Na tabia ya wizi hapa hamna kabisa katika nyumba yangu. Inaweza ikawa kuna mtu labda kazianua akaenda kuzihifadhi ndani. Wakirudi makazini watakupatia nguo zako.
Swali sio kwamba zile nguo yani kwamba mimi kwangu hazina umuhimu. Zina umuhimu sana kwa siku ya leo. Zingekuwa kama zingine hizi tu ningeacha. Alafu kwa ajili gani nguo zangu mimi zisiwepo, za wapi ziwepo?
Au mimi ni muombe kitu kimoja. Nijaribu kuzungumza na Sharifa vizuri tu. Yule tunaelewana, nikimpiga makofi mawili matatu ataniambia nguo kapeleka wapi.
Ongea naye mdau bana, mimi nataka nguo zangu niondoke kwenye.
Sasa mdau unaongea naye vipi? Namwambia nipe ndala, nguo ananipa ndala.
Ona nikolomea wakati nguo za kwangu.
Na kuelekeza uelewi ndugu yangu Fanueli sasa hivi, hebu leo hebu mwambie. Hebu mwambie ongea wewe sasa.
Wewe kaka, nisikilize mimi ninachokuambia.
Msikize Lea.
Kwa sababu mimi ndo mwenye nyumba hii, kwa najua wapangaji wangu jinsi walivyo. Itakuwa kuna mtu kajisahau tu kazianua kapeleka ndani.
Wewe ndugu yangu niamini tu, kwani mimi nahama hapa? Alafu hata hivyo mimi sihami hapa ndugu yangu. Kwa hiyo baadaye ukija nguo zako zitakuwa tayari Fanueli. Mbona vitu vingine unakuwa sio muelewa kaka yangu?
Uhakika nguo zangu zitapatikana pa baadaye ninapokuja.
Unyama.
Tutagombana.
Unyama.
Nagairisha kwenda kwenye party kwa ajili ya nguo zangu.
Eh?
Ila baadaye ninapokuja hapa sihitaji nguo zangu ziwepo.
Baadaye uhakika hamna shida. Baadaye fresh. Baadaye fresh.
Wewe nichekee tu.
Safari naianza pole pole ntafika, najua safari na mengi.
Alafu wewe sikiliza, sawa? Wewe na wewe ndugu yako yo. Fanya muame wewe na chizi wako yule. Sitaki kuona katika nyumba yangu.
Sasa jamani, hao yanaingilia wapi mama nyumba? Yaani mimi kufanya kazi kukuuliza tu nguo za watu imekuwa shida. Nihame tena. Aona sababu zako bana mama bana na wewe bana. Eh? Nguo mbili tu kuibiwa ndio imekuwa kesi jamani. Na hapa tuna uhakika kama zimeibiwa kweli. Sharifa, wewe usinichanganye. Wewe nigie nguo zangu. Nigie nguo za watu, sijifanye wewe chizi. Nigie nguo za watu. Wewe ingia ndani. Nimeshaona wote ananiharibia maisha yangu. Ushafukuzwa sasa. Nguo zionekane. Fanyaje?
Mwenda pole huachikwai, safari imeianza pole pole ntafika, najua safari na mengi.
Wewe unanishia mchanga wewe. Wewe, nitakufuata hapo wewe. Mshenzi wewe. Usiniletee uchizi wako, usiniletee uchizi wako huo. Wewe unanishia mchanga sasa. Kama umekosa mtu akukutibu, nitakutibu mimi kwa makofi. Nitakutandika sasa hivi. Nini wewe? Toka hapa, toka, toka. Nitakutandika ujue. Leta hizo nguo hapa. Leta nguo zangu hapa wewe. Manueli. Mwanangu wewe.
Oya.
Njoo kwanza.
Vipi?
Oya mwanangu wewe. Huyu chizi kanichukulia nguo zangu, wewe niletee kipesi changu pale pale kitandani mwanangu. Chapu basi. Njoo chapu basi mwanangu, chapu.
Haina noma.
Unaleta uchizi huu. Mwanangu unaona uchizi anakaa na mayai mwanangu. Kashanichanganya huyu mshenzi.
Kwani kimetokea nini hapa?
Sima nichukulia nguo zangu yule, unaona yule chizi anaishi na mayele pale.
Ehe.
Anakuja hapa anarusha mchanga ndani humu, anachukua na nguo zangu anaondoka nazo na kwenda kumnyosha, namuonyesha adabu sasa.
Sasa unaenda kufanya nini?
Niache bana.
Una akili zishaanza kuruka wewe. Karibu bwana.
Leo mume wangu nakufanyia masaji.
Yaani unavyonifanyia massage nasikia raha kweli kweli. Lakini nilikuwa naomba unitumbue chunusi. Ila uwe makini tu. Usije ukatumbua komwe hili. Maana yake nina komwe kama chunusi.
Mume wangu na vituko. Sasa komwe linatumbuliwa jamani, uliona wapi hiyo?
Naam, komwe linatumbuliwaga. Kuwa makini tu. Unajua mimi ni handsome boy. Ukitumbua vibaya utaniharibu reception. Mademu wananishobokea mimi. Mimi nikipita mademu, "Hi Mwakatobe, hi." Na mimi nawaambia say hi everybody hi. Nikiwachikia kidogo wakiona mwanya wananiambia tumependa mwanya wako. Maana mimi nina mwanya kama goli. Ha.
Mama sijui upendweje wewe ukifanywa hivi bubu alishi.
Wewe vipi? Wewe vipi? Ondoka hapo. Watu tumelala tuna starehe zetu unakuja kutusumbua sumbua. Kwenda.
Angalia mwageni mchanga hiyo.
Wewe chizi. Hebu toka hapo. Huyu vipi bwana? Jinga unatupia magagulo yako hapo. Ujinga huu.
Wewe. Wewe unajua sio kukamata wewe. Unajua sio kukamata? Mzee, huyu hapa amenikuta bafuni naoga. Amenichukulia nguo zangu zote na niacha uchi.
Amekuwa ndani bafuni. Kaingia kabisa ndani. Kakuta wewe mnyama. Maparachichi yananing'inia. Ah! Wewe. Ah, baba nisamee mimi. Nisamee mimi baba. Nakwambiaje baba? Chukua tu nguo zako. Chukua nguo zako uende baba. Nisamee mimi. Chukua vijagulo vyako.
Kwa heshima yako tu mzee wangu. Msingi wakuta.
Huyu ningemtibu kwa makofi huyu.
Ah, usipige bwana. Usipige. Usipige bwana. Wewe. Ameache bwana.
Sasa kwa nini ukafunguliwa naye Mayele nyie? Wewe, hebu toka bwana. Yaani kuna kero jamani nyumba. Mkikaa mkipumzika na mume wako.
Mimi watu kama hawa wananikera. Safari hii wanahama hawa. Hao wanahama. La sio hivyo, ni mshauri Mayele akanunue friji. Tena friji linalogandisha. Akitoka asubuhi anamweka kwenye friji huyu. Agande! Alafu akirudi jioni anamtoa kwenye friji, anamweka juani kidogo ayayuke, achangamke changamke, acheze cheze kidogo, alafu amrudishe ndani. Awe anafanya hivyo. La sio hivyo atatuumiza huyu. Huyu paswa kichwa. Huyu anaweza akaua mtu. Nini sasa hivi? Chizi mshirikina huyu. Amlache bwana. Ndio ujinga.
Unajua mume wangu ni hatari eh?
Hatari kweli kweli. Hatari lakini salama. Huyu anunuliwe friji lake, friji la kugandisha.
Sasa hiyo leo kaenda bafuni kabeba nguo. Siku huko kaenda kuwa mtoto wa mtu, atakutana na mtoto huyu njiani, kitoto kidogo dogo atakikaba huyo, atakinyonga unajua. Oho, kwenye kesi ni kandani sisiki. Maana unayatafuta wewe mwenyewe.
Ukanyonge shauri yako, kuna jela alafu kuna gesi.
Anafungwa sasa yule mwenzako, hata afungwe akiwa.
Hamna jela ya machizi.
Kuna jela ya machizi sasa
Ipo inaitwa machizi boti. Ukisikia machizi boti badman, huko wanakaa machizi huko.
Safari imeianza, pole pole ntafika. Najua safari na mengi ya kukatisha tamaa, wapo wanaovunja na moyo kuwa safari siwezi fika.
Mayele, kitu ambacho kinaendelea katika hii familia mzee Mwakatobe ni kitu ambacho kinaweza kugharimu maisha yako, kwa sababu dada yako amekuwa ni msumbufu sana. Mara anakimbiza wanafunzi wanapotoka shule, mara amefanya fujo huko, mara amefanya fujo hapa nyumbani unapokaa, mpaka mwenye nyumba yako anatamani akupe notes, lakini anakuonea huruma. Kwa hiyo mimi ningependa tu Mayele kwamba wewe urudi kijijini ukaanze maisha upya na dada yako.
Luta, mimi nimekuelewa ndugu yangu, lakini kwa hayo ambayo unayazungumza natamani niyafanye, ila nashindwa naanzia wapi. Maisha ya mama yangu yalikuwa ni magumu mno, na afadhali na mimi, na sijui hata naenda kuanzia wapi huko kijijini, kwa sababu sielewi naingia kijiji gani, namuona nani, hatujapelekwa na wazazi huko kijijini, naendaje na sijui nakaa kijiji gani mimi, maskini ya Mungu na dada yangu. Kwa nipo tu, nashukuru Mungu alhamdulillah, napata riziki kulingana na kazi yangu ambayo naifanya, buku buku mbili, naishi na dada yangu. Ndio maisha ambayo ninayo kwa sasa hivi. Lakini leo hii Luta, ukiniambia mimi niondoke hapa niende kijijini, nitaenda kuanzia wapi? Sijui naanzia wapi Luta.
Mayele, na maana kuambia hivyo kwa sababu gani? Hapa mjini kuna watu wana roho mbaya sana. Yaani kuna watu wana tabia mbaya. Kwa dada yako mwisho wa siku ule watakuja kumpa mimba ambayo isiokuwa na baba hapa. Na isitoshe pia dada yako namkuta sana babani usiku huko anazurura. Je, kuja kukutana na watu wabaya? Na hapa mjini kuna watu wanakata viungo vya binadamu. Kuna watu wana roho mbaya Mayele. Kwa kukuambia hivi manake mimi nakupenda, ni rafiki yangu na kuonea huruma. Na mimi sina msaada kukupa zaidi ya huo. Sio kwamba mimi na maisha mazuri labda mimi nini. Mimi sina maisha, na maisha magumu ya kuungaunga. Namtegemea yule mwanamke naye kaa naye pale. Kwa ninapokuambia hivi manake naumia na uchungu na wewe. Pia serikali yetu imetujengea hospitali za afya ya akili za watu kama hawa hapa. Kama Mirembe, kama Lutindi. Kule ukimpeleka kule huyo mtu anakaa katika mazingira sahihi, kwa sababu kule kuna watu kabisa wanalipwa mshahara na serikali. Wale watu wanalipwa na serikali kwa ajili ya kuangalia watu kama wale. Kwa kule akikaa kule kwanza ni rahisi kufanya shughuli zako za kimaisha. Mfano kufanya vibarua mbalimbali kama kwenda na sisi kwenye vibarua, lakini unashindwa kufanya kazi kwa sababu muda wote unamwangalia dada yako.
Luta, mimi nizungumze kitu kimoja. Kwanza huwezi ukakimbia kivuli chako. Ile ni damu yangu. Hospitali kuna malezi yake, na hapa nyumbani nina malezi yangu mimi kama ndugu yangu. Kwa hiyo ni bora nikae na dada yangu hapa, nijue leo amekula nini, atavaa nini, ataenda kuzurura wapi, lakini sio kumpeleka dada yangu hospitali. Mimi nitaishi vipi? Nishamzoea. Bora nihangaike naye tu ndugu yangu. Hey, mambo hospitali achana nayo Luta. Kama una kingine cha kunishauri, wewe nishauri, ila sio hospitali bwana Luta.
Yaani Mayele inamaanisha kwamba hapo ulipo hakuna usalama wote juu yake yeye. Kama juzi mimi nimemkuta usiku ule. Je, usiku ule angekutana na watu wabaya? Wangefanya kitu kibaya ungejisikiaje? Kwa sababu mjini watu wana roho mbaya.
Najua hilo na ndio maana niko nalo makini. Yeye hata kama akitoka tu hapo, hata kama unamuona hapo barabarani, jua mimi nipo. Kama ulimuona yeye ujue na mimi nilikuwepo, labda tu hujaniona.
Ah, mimi uwezo wangu niliokuwa nao mimi ni kukupa nauli ukarudi kijijini. Na tena nauli siwezi nikakupa mkononi. Nitamuita baba mwenye nyumba yako, tunakaa naye, tunakukabidhi hiyo nauli na kuona kabisa unapanda gari. Maana ndugu yangu mimi nakujua.
Sasa hayo ndio maneno ya kuzungumza. Kama utanisaidia nauli mimi nitashukuru. Nitajua naanzia wapi. Lakini sio kumpeleka dadangu hospitali. Unavyomuona yule alivyo, hata akitoka hapo nje hapo, mimi niko naye makini.
Sawa? Haina shida, lakini mimi ushauri wangu ndio huo. Mimi siwezi kukusaidia zaidi ya ushauri kama huo na kuonea huruma kama ndugu yangu. Mimi nadhani umenielewa Maele.
Nimekuelewa ndugu yangu. Utalifanyia kazi swala lako.
Haina shida.
Haya.
Mwenda pole huajikwai, safari imeianza, pole pole tafika. Najua safari na mengi,
Mama.
basi nenda kamwambie mjini shafika.